Naitwa Yazidu Saidi maarufu kama Shamte. Na kwanza kwa nashukuru kwa uongozi mzima kututembelea kitongoji hichi kwa sasa hivi, kwa sababu jitihada zinazofanywa kwa sasa hivi tuna imani na serikali hii, kwa sababu tumepata shida muda mwingi, na hususani kama unavyoona daraja hatuna, tuna kipindi kirefu sana sasa hivi, takribani miaka 5 au 6 tunapata shida hii. Sasa kwa hali kama hii tunafarijika, naona tunafarijika sana kwa hili swala.
Frenki Galusi ni mkazi wa Ulongoni. Mimi namuunga mkono Mheshimiwa Raisimagufuli, anatukumbuka wananchi wa hali ya chini kama kauli yake anavyosema, nakubaliana nayo. Na hizi jitihada tuna walau kidogo tunashukuru kwa sababu Ulongoni tumepata shida kwa miaka mingi sana. Maji yanajaa nini, watoto wanaondoka na maji, wanafunzi wanapata shida, wengine wanasoma huku ng'ambo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu walau kidogo ametupa rais ambaye anatukumbuka watu wa hali ya chini. Lakini labda mimi labda ni waombe tu viongozi waendelee kufuatilia hivi hivi, kwa sababu unaona muda mwingine kama ule uharaka, kwa sababu msimu wa mvua ndio unakuja hivi. Sasa tunajiuliza hapa tutavukaje tena hapa? Kama hivyo wameshapa vuruga vuruga hapo, maji yakija hapa yanafunika. Na kwa hiyo sisi ombi letu viongozi waendelee kufuatilia sana sana. Mkuu wa mkoa wetu tunamkubali, ndio mkuu wa mkoa wa kwanza ambaye kufika huku. Mimi sijawahi kumuona mkuu wa mkoa huku. Kwa hiyo mimi nampongeza sana mkuu wa mkoa, aendelee kuja ili wakandarasi wafanye kazi kwa haraka, wananchi tuweze kupita kwa urahisi hapa na kuendelea na shughuli zetu za kukuza uchumi. Lakini Magufuli dole.
Mimi naitwa Gloria Johannes. Mimi ni mkazi wa eneo hili. Kifupi tu mimi niseme tunafurahi kuona hizi kazi zinaendelea. Na kama ndio mara ya kwanza tunaona mkuu wa mkoa anazunguka anazunguka, kwa kweli mimi niseme Mungu kwanza ambariki, na rais wetu wa nchi pia anaonekana yuko imara, na ndio maana mkuu wa mkoa pia anazunguka kwa sababu anajua rais wake sio mzembe. Lakini kwa sababu wamelijua hili na wakatuthamini watu wa eneo hili, ukweli imetuthamini. Tulikuwa tunapata tabu sana mvua zinaponyesha, tunahangaika sana watoto wetu, tunahangaika sana sisi wenyewe kwenda kutafuta pesa. Wanaume wetu pia walikuwa wanahangaika, mvua ikinyesha mume wako analala huko huko. Sasa kama mimi mwanamke mwenye wivu, na sio mimi peke yangu, nilikuwa sijisikii vizuri. Mwanaume anapolala nje tofauti na familia yake, unadhania ni nini pale kinajengeka? Akilala siku ya kwanza, siku ya pili, nini kinaendelea? Kuna vitu kule vinafanyika, lakini kama kweli mmeliona hili, mmeuangalia utu, mmeona ubinadamu, Mungu awabariki na msiachie hapa, maana mtakapoacha kuendelea kuja, saa ingine wakandarasi nao wezi wanafanya siku mbili wanaondoka, wakijua mnakuja wanafanya kazi usiku na mchana, lakini wakijua hapa mji na wenyewe wanaondoka eneo la site. Kwa hiyo sasa muweke msisitizo, muweke msimamo ili na wao wasiweze kuondoka, watufanyie jambo hili kwa haraka. Ukiangalia mvua zinaenda kunyesha, na mvua ndio shida, mvua ndio tabu eneo hili, sio kitu kingine. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha mvua wajitahidi basi kuangalia hali ya watoto wetu. Watoto wengi wanavuka wanasoma ng'ambo kule. Mvua zinaponyesha watoto wetu tunawakosa. Yaani zinakuwa ni shida watu kutafuta watoto, wazazi wanalia, huu mto ni mkubwa, watu wanakufa hapa, yani ni shida kwa kweli. Kwa kweli ni shida, ila mimi niwapongeze tu kwa kazi nzuri inayoendelea kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na huyu baba ambaye ameingia sasa kuwa mkuu wa mkoa. Yani kwa kweli mimi nawapongeza kwa sababu mmeona utu wa watu, mmeanza kufuatilia sehemu kama hizi ambazo ni mbovu kwa Dar es Salaam. Mungu awabariki na muendelee na jitihada hiyo na msiache.